Evans Mwene ni mkulima wa mboga na matunda nchini Kenya. Mwene ni miongoni mwa mamia wakulima ambao wao hutumia dawa za kuua wadudu na vimelea au hata magugu wanapovamia mimea yao shambani.
Tuta ikiingia hapa ndani ni kwa muda mchache tu imetoboa kila. So unapata wakati unaenda una harvest, ukienda ku grade unapata percentage mingi unatupa, kwa sababu hakuna mtu atakuja kukununulia ile kitu ambapo imekuwa damaged. Wanataka ile kitu iko fresh na haijakuwa damaged. So kitu number one ni wewe kuhakikisha ya kwamba umecontrol pests and diseases kwa shamba yako.
Kama ilivyo kwa wakulima wengi, Mwene pia anafahamu madhara ya matumizi ya kemikali hizi, lakini anakinyoshea kidole serikali kwa kuziruhusu sokoni.
Unapata mkulima kwa kweli anaona ameafektiwa, na hiyo wakati ndio sasa ameanza kuvuna, anaenda anachukua dawa ya 14 days, pH yake ya 14 days, ameenda amepiga pasipo kuangalia na kusoma yale maagizo. So vile amepiga, amesema sasa after one week yeye ataenda harvest. So akienda kuvuna na dawa kweli pale inasema 14 days, hiyo dawa bado ingali. Unaona? So inafaa imalize kwanza yale siku ambayo imesemekana ndipo aenda kavu. Lakini wamekuwa na tamaa ya kusema sasa I'm just chasing the market.
Baadhi sasa wanahofia iwapo hatua za haraka hazitochukuliwa, bidhaa zao huenda zikakataliwa katika soko la kimataifa. Ripoti ya Route to Food inasema takriban dola milioni 72.7 zilitumika mwaka 2020 kuzuia maradhi na wadudu kwenye mimea na wakulima nchini Kenya. Wataalam wanahoji kiwango hiki ni juu zaidi na wakati umewadia wakulima washauriwe kuhusu kilimo ikolojia. Daktari Harun Warui ni msimamizi wa mipango wa shirika la Route to Food.
Ni jukumu letu sisi kama wakulima kuona ya kwamba do we want short term gains ama tunataka long term gains. In terms of long term gain, utaendelea kutumia huu mchanga wako hata kwa vizazi vijavyo bila kuharibu rutuba, kuharibu ecology ya lile shamba lako.
Serikali imelaumiwa kwa uwepo wa madawa ambayo yamepigwa marufuku katika baadhi ya mataifa ya Uropa na kuendelea kutumika na wakulima. Swali ni je, ipo mipango ya kuondoa madawa haya sokoni?
Kitu moja nataka kusema ni kwamba hakuna nchi inaweza endelea kaa huna chakula ya watu na watu hawana afya. So hizi vitu mbili kaa haziko, hata ukitoa na watu wakuwe na njaa, wakuwe na magonjwa, hatutaendelea because pesa mingi sana itakuwa inaenda kutibu magonjwa.
Wadudu na vimelea wanasalia changamoto kwa wakulima wengi, na japo wengi wanahakiki matumizi ya dawa za kuwaua ni hatari kwa wale wanaokula chakula kinachotoka katika mashamba haya, wanasema hawana budi kutumia ili waweze kunakili faida. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.